Je, najiuliza, kwani umemkosea nini? Unajua kusema vibaya sana.
Mjomba wako wewe ndo ananisema mimi, si ndio?
Yaani afaa kusema, oh, ule anti yako simpendi kwa sababu ananichubua. Sasa kujichubua kwako yeye inamhusu nini?
Mimi mwenyewe nashangaa anti yangu. Basi kama maneno ya wivu na yeye ajichubue.
Ndio hivyo mwenzangu. Yaani kuna mengine naogopa hata kusema.
Anti yangu, wewe niambie kila kitu, wala usijali wala nini.
Asma geni chanongo, ukienda kuoga ujisugui vizuri, uko mgongoni mweusi.
Mimi?
Unashtuka hiyo hiyo cha mtoto. Kuna moja kubwa kuliko.
Niambie anti yangu, kasemaje?
Eti anakuita yeye mnyatarumbeta.
Mimi tarumbeta ndo nini?
Yaani wewe ukinya unachora saba, tena saba mkunjo, mavi mengi. Hadi ngajiuliza kwani kaingia kibonge gani?
Yaani Chacha kunisema mimi vibaya. Tena mbele ya mtoto anakuambia wewe. Mimi nitajuaje kwa marafiki zake wakaambia wangapi? Mbona nataka kunitia aibu? Natoka nyumbani natoroka na kuja kumfanyia usafi nyumbani kwake, lakini bado ananiona mimi mpumbavu. Hata kama ana mapungufu bora angeniambia mimi. Wewe kukuambia mtoto kama wewe. Haya, kashanizalilisha tayari, kalizika na roho yake. Una lingine anti yangu?
Aka mimi hata sina jingine, ni hilo tu.
Sawa anti yangu, nimekuelewa. Asante, nashukuru sana kwa taarifa yako, lakini mimi humu ndani sikanyagi.
Bora usije tu anti yangu, maana anakudhalilisha.
Sawa anti yangu, mimi nashukuru. Kwa hiyo mimi naondoka. Sawa anti yangu, lakini akija usimwambie kama nimekuja, umesikia? Sawa, bye.
Bye.
Ah, baby. Baby.
Unasemaje? Tena bora nilivyokukuta mbwa koko, unasemaje? Yaani Chacha wewe wa kwenda kunisema kwa watu. Tena bora sijata kwa watu, si umesema umewaambia wangapi? Chacha wewe kunisema mimi ninakunywa mavi ya mkunjo, ninakunywa kama saba, sijui mavi ya tarumbeta, nikienda kuoga sijisugui, mgongoni na nongo. Chacha, fadhila zote nilizokufanyia unaona bado haitoshi, unaamua kunichafulia nje. Ah, umelizika na roho yako? Umelizika baba wewe? Umelizika?
Sasa Queen, hayo hiyo kwanza hayo mambo yameanza saa ngapi Queen? Eh? Mimi kukusema namna hiyo Queen? Ah, hiyo ndo salamu kwanza.
Tena usijizime data, umenielewa? Usijizime data, nitakupandisha kwa speed ya 4G. Mdogo wako nani yule anko wako si mtoto wako umemwambia nini mle ndani? Ananuka jasho baya, akienda kuoga jisugui, ana nongo mgongoni. Hivi nikikuvulia nguo alafu nikwambie nionyeshe hizo nongo, utanionyesha unionyeshe?
Mke wangu mimi usifanye hivyo nani tena paka mke wangu. Queen, nisikilize kwanza nani?
Tena naomba neno la mpenzi kwanza usiniite, niite jina langu kamili.
Okay. Queen, hayo mambo hayahitaji hasira. Hayo mambo yanatakiwa mtu mkae chini mzungumze, sawa? Kwanza umenipiga bila hata salamu Queen. Cha kwanza hicho. Cha pili unaniambia vitu ambavyo sivielewi, sije kuvisikia kwenye maisha yangu na kwenye tarumbeta sijui ni kitu gani ambacho kimetokea hapo.
Kwa yule mtoto malaika kaota. Yule mtoto malaika. Yule mtoto malaika mpaka yeye aanze kuongea maneno makubwa ya kiasi kile. Ni yani Chacha like ungekuwepo pale tena hapo umenikuta hasira zimepungua, mashetani ya kisambaa yamepungua. Ongea nikuta pale mlangoni kwako.
Wanane. Sasa haya yametokea Queen, haya yametokana na nini mpenzi wangu? Hapa ni barabarani, kila mtu anatushangaa tu sisi. Tutafute sehemu tuyazungumze mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Ningekuwa mpenzi wako ngenda kunichafulia tena, nahisi mtaa mzima. Ndio maana nikipita huko njiani watu wananiangalia, kumbe ushanisambazia. Sasa kwa taarifa yako babangu, humu ndani kwako ninapaona kituo cha polisi, sikanyagi tena.
Ah, kwa hiyo hayo kwa maneno hayo ni Asma, si ndio?
Asma.
Kwa hiyo na wewe umekariri ukashika maneno ya mtoto, si ndio?
Hata ungekuwepo wewe, maneno mazito kama yale, yaani napokuambia hapa yamejaa hapa. Mazito. Lazima niamini 100%.
Kweli nimeamini kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Queen, huna akili.
Pote lea pote, lakini maneno ya ukweli kabisa. Ndio maana roho imeniuma. Unajua kitu kama sio cha kweli roho ikuumi. Lakini kile cha ukweli ndio maana roho imeni. Tena chocho usiniongeleshe.
Hebu nisikilize Queen, na ukubwa wako wote unajaa hivi Queen, wao kusikiliza maneno ya mtoto? Ah, Queen, wao kubeba mazima mazima maneno ya mtoto ya kuingia kichwani ya kuumize kichwa kweli Queen. Watoto tunajua jinsi wanavyoongea hadithi zao kweli kweli. Alafu kingine, kama ulikuwa unajua akili za yule mtoto pale, mtoto Asma, Asma hana akili hata moja.
We, wasoko na akili wako huko, nisikilize, wasoko na akili wako Milembe.
Yaani Asma ni mtukutu sana.
Mimi usipima maji kutumia mguu ndugu yangu, utazama. Ndio nishakwambia na naondoka mnakoko sikanyage. Tafuta kimadamu mwingine wa kufanya usafi.
Maana mimi kufadhila zote zile unakuja kunichafulia jina, unaniambia eti sijui siogi sijui na nongo. Baba.
Unani?
Kwa heri.
Una baby, lakini baby, nani Queen? Unajua hana akili huyu. Lakini Asma kwa nini? Asma ana matatizo gani? Asma kwa nini anapenda kunisumbua sumbua hivi jamani mimi? Ah! Atanitambua mimi nako eh. Asma, mimi kwa nini kila kitu Asma, kila kitu Asma, kila kitu Asma, kila kitu Asma? Huyu mtoto ni muda mrefu nampeleka kwa mimi. Ananichanganya akili. Asma! Wewe Asma! Kuja hapa, panya road. Tembea haraka haraka, tembea, kuja, kuja, kuja.
Jamani.
Sogea hapa hapa.
No, mimi nije kupeku.
Hivi Asma, akili zako zinasoma kweli?
Kwa nini?
Ah, nakuuliza una akili timamu? Wewe kumwambia shangazi kama maneno kama yale uliyomwambia kule. Umemwambia nini shangazi yako? Kwanza hebu niambie.
Nimemwambia nini mimi?
Ah, unajifanya mwelewi si ndio?
Sasa mimi nimemwambia nini? Mimi sijamwambia kitu.
Wewe kumwambia shangazi yako kwamba anakunya tarumbeta.
Nini?
Wewe kumwambia shangazi yako kwamba anakunya tarumbeta?
Ah, mimi sijamwambia.
Unajua na nani nikugema kwa viungo hivi una akili kwa Asma wewe? Wewe kumwambia shangazi yako kwamba anakunya saba. Wewe kumwambia shangazi yako kwamba anajichubua.
Anko, tafuta tu anti mwingine. Ndio maana mmemjaza maneno kibao ili uchane naye akasirike kwa achane na wewe. Tafuta anti mwingine yule simpindi.
Aha, yani nishakugundua kabisa kwamba wewe akili zako huna. Wewe huna akili kabisa kwa sababu unaona kabisa yule pale akija anakunyosha vile vitu vyako ambavyo unavifanyaga bila akili yako. Vile vitu vyako akikunyosha wewe unaona kwamba wewe ni anti mbaya, si ndio eh? Ah, unamchukulia pia kwamba ni mkosaji kwako, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, yule pale mimi ndo nataka awe shangazi yako kwa sababu anakuweza.
Sitaki.
Na yule pale simwachi, siji na hapa simwachi na nitamrudisha hapa nyumbani mimi. Kwa taarifa yako sasa, kama una akili kukae sawa kwamba yule pale ni shangazi yako atakaa hapa na nitamleta hapa nyumbani ukae kila siku.
Ataondoka tena.
Eh?
Ataondoka tena. Wewe mlete uone.
Wewe kubishana mimi leo? Ah, Asma unajua adabu huna siku hizi eh?
Nazo, kwani nimekosea nini hapa?
Unataka kurudisha mamako kijijini, si ndio?
Sitaki.
Kwamba mimi mjomba wako unankoromea. Yaani maamuzi yangu na wewe umeyachukulia kidedea hivi, unataka kwamba na wewe uonekane mwamba eh?
Sasa mimi mambo wakati mimi wa kike.
Sasa utarudi kijijini, yule arudi hapa.
Mimi sitaki.
Utachagua kimoja kati ya hivyo hivyo. Chagua kimoja sasa hapo. Rudi wewe kijijini au wewe yule shangaza kurudi hapa.
Bwana mimi nirudi kwa mamangu huko, nimechoka tu ya maisha yenyewe.
Action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena chaba.
Chaba gani tena saba mkunjo? Sio tena chaba. Haya. 1 2 3 action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena.
Tena saba mkunjo. Haya, 1 2 3 action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena chaba.
Usiseme tena chaba.
Tena saba mkunjo.
Tena saba mkunjo. Eh. Haya, 1 2 3 action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena.
Haya, twende action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena chaba.
Usiunganishe tena chaba. Sema tena saba mkunjo ili usichanganye.
Yaani ongea taratibu.
Eh, haya 1 2 3 action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena sababu.
Usimcheke bana. Wewe usimcheke mtoto. Haya 1 2 3 tena saba mkunjo. Mavi mengi. Haya 1 2 3 action.
Yaani wewe ukinya unachora saba tena saba mkunjo.
Mavi mengi.
Mavi mengi.
Hivyo hivyo ulikuwa sahihi. Unasikia sasa? Unasema mpaka yeye eti yeye anakuita mnyatarumbeta. Haya action.
Yeye anakuita mnyatambuleta.
Hiyo neno nashindwa. Anakuita saba mkunjo. Tubadilishe tutoe tarumbeta, anakuita saba mkunjo. Ukinya unakunya saba. Mpaka najiuliza ameingia kibonge gani? Saba mkunjo.
Hebu jaribu ya mwisho. Hii ya saba mkunjo iongezee mbele. Haya twende.
Eti anakuita mnyatarumbeta.
1 2 3 action.
Eti anakuita yeye mnyatambuleta.
Oh. Sio mnyatambuleta. Mnyatarumbeta.
Bianzizuri unachukua?
Mnyatarumbeta.
Eh, mnyatarumbeta.
Eh? Unachukua?
Haya 1 2 3 action.
Eti Mnyatarumbeta.
Eh, hivyo.